Naitwa Benson Kilangi, ndo mkuu wa wilaya ya Itilima. Sasa hili mimi niseme ukweli, hili jambo naweza nikasema ni tukio binafsi. Hili hatuwezi kuhusianisha na matukio ya kimaendeleo ndani ya wilaya. Ni kweli siku ya jana usiku, lakini ilikuwa mida kama ya saa, nafikiri nimepata mimi taarifa zake kama saa 4 ya usiku, kwamba tulitakiwa nifanye jitihada zote za kutafuta vyombo vyangu vya dola tukamsaidia yule mwalimu kutoka hapa makao makuu. Ilikuwa ni umbali kama kilomita 30 hivi, kwamba yule mwalimu alikuwa katika mazingira magumu kwa sababu alifumaniwa na akiwa na mama ambaye ni mke wa mtu. Lakini sisi baada ya kuambiwa hivyo na watendaji, tulichoonelea ni kweli tulirespondi mapema, nilichukua nilibidi nimtaarifu OCD, tukatuma kikosi kwenda kumsaidia kumwokoa. Na niseme ukweli, katika hali ya kawaida mtu anapokuwa amekutwa na tukio hilo la linalohusiana na swala la fumanizi, kimsingi mimi nasema hata ukupona napo wakati fulani huwa ni bahati, kwa sababu hasira ya mtu anapokuwa pengine amemfumania mtu, mara nyingi huwa ni hasira ambazo mtu anakuwa nazo zinakuwa ni beyond control. Sasa kwa kweli tunachoweza kusema tuliweza kuwahi na kumuokoa yule mtu, na niseme mpaka sasa hivi bado tumemhifadhi katika mazingira yetu, na tutatafuta namna yoyote ya kuweza kumsaidia, pengine baada ya kumaliza tatizo letu tumtafutie kituo kingine cha kufanyia kazi, kwa sababu sio rahisi tena tukamrudisha pale. Tayari amejenga mtazamo ambao pengine ndani ya ile jamii hawakuipenda, na hatuwezi kusema hata sisi wenyewe kama viongozi tunaweza tukasema tuko tayari kulisupport swala kama hili. Ni baya na alifai, na yule ni mwalimu ambaye anatakiwa awe kioo katika jamii. Linapomkumba hili tukilimaliza, yeye anaweza kaadhibiwa katika level ya sheria ya taratibu za kiutumishi, lakini baada ya pale vile vile tutalazimika kumbadilishia kituo cha kazi, kwa sababu ameshaondoa ile imani yake na wananchi ambao wanapaswa watumikie.
Aliumizwa.
Kimsingi hakuumizwa, ingawa kidogo makofi mawili matatu anaweza kawa aliyapokea, kwa sababu hiyo ni hasira ya mtu ambaye amekutwa katika tukio. Haya hatuwezi kusema yalikuwa ni nje ya uwezo. Unajua ukikutana mtu mwenye hasira, na tunashukuru yeye yuko vizuri, lakini kupata mazito mawili matatu ni kawaida.
Okay, ni ufafanuzi ambao tumepata kutoka mkuu wa wilaya pamoja na masuala mengine hapa kwenye wilaya hii ya Itilima mkoani Simiyu.